Kutupatia majibu haya tunaye hapa studio Abdurrahman Salim, yeye ni mtaalamu wa maabara kutoka katika hospitali ya mkoa ya Temeke. Abdurrahman, habari ya asubuhi na karibu sana.
Asante, salama kabisa.
Temeke vipi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu naendelea vizuri.
Mnakwenda vizuri eh? Sawa, basi moja kwa moja, kwanza, kwa nini tunaweka hili neno hiari? Kuna uchangiaji damu wa hiari, kwani kuna uchangiaji damu wa lazima ama utuwekee sasa hapa utufafanulie kidogo uchangiaji damu kwa hiari ni nini?
Asante ndugu mtangazaji. Tunavyozungumzia swala zima la uchangiaji damu, tunagawanya swala la uchangiaji damu katika makundi tofauti tofauti, ikiwemo swala zima la uchangiaji damu kwa hiari, lakini kuna makundi ambayo yanakuwa yanachangia damu kwa ajili ya tunasema ya kurejesha ile nafasi ya damu ambayo amekuwa amepewa mgonjwa wao, ambao tunasema wanakuwa ni wanafanya blood replacement. Kwa hiyo tunasema uchangiaji damu kwa hiari ili kuhamasisha ule uchangiaji wa damu kwamba bila ya kuwa na mgonjwa, bila ya kuwa na muhanga yoyote ambaye anahitaji damu kwa wakati huo, lakini unakwenda kufanya zoezi zima la kujitolea damu ambayo itakwenda kuokoa maisha ya mtumiaji ambaye huenda si ndugu yako wala si mtu ambaye unafahamiana naye. Ndio maana hili neno hiari linakuwepo kwamba unachangia damu lakini sio kwa matumizi kwamba nitakuja kuitumia mimi, atakuja kuitumia ndugu yangu, au atakuja naichangia kwa sababu nina mgonjwa yupo katika hali fulani. Lakini tunasema hiari kwa sababu unachangia damu na inaweza ikatumika wakati wowote ule ambapo itakuwa imehitajika bila kujali aliyeitoa ni nani.
Tumekuja katika engo nzuri kidogo. Ni wakati gani hizi damu ambazo zimechangiwa na wachangiaji damu wa hiari zinatumika? Kwa sababu tunakutana na kadhia mara kadhaa, tunakwenda hospitali, unakuwa na mgonjwa mnachoambiwa ni ndugu, muangalie nani anaweza akamchangia ndugu yake damu. Ndo watu ndugu waanze kuhangaika, wapigie majirani na marafiki. Kwa nini wakati gani ambao hizi damu ambazo zipo katika benki ya damu ama ambao watu wamechangia na damu hii ipo, watu wanaweza wakaitumia?
Utaratibu ambao umewekwa chini ya mpango wa taifa wa damu salama ni kwamba damu salama inatakiwa iwepo katika kituo cha afya wakati wote. Tunachokifanya ni kwamba mgonjwa anapokuwa ameletwa, aidha ni mama mjamzito, mgonjwa wa upasuaji au mgonjwa yoyote ambaye anahusiana na changamoto za mfumo wa damu na anahitaji kuongezewa damu, tunamuongezea damu kwa kutumia damu ambayo tunayo katika hifadhi yetu. Lakini tunachokifanya ni kuwashawishi ndugu waweze kuchangia kwa mara nyingine ili kuweza kuweka akiba ya ile damu ambayo imeshatumika, kwa sababu tunafahamu huyu mgonjwa amehudumiwa kwa damu ambayo yeye ameikuta. Sasa tunatarajia kama tukiitumia tu bila kuwepo kwa nafasi ya damu nyingine ambayo imehifadhiwa, huenda ikapelekea tukipata changamoto tukashindwa kusaidia mgonjwa mwingine. Kwa hiyo tunachokifanya, tunamhudumia mgonjwa kwa damu ambayo tuko nao, lakini ili mgonjwa wetu yule pale sasa aweze kuruhusiwa, inahitajika ndugu, kutokana na utaratibu maalum ambao umewekwa na hospitali, waweze kupatikana alau ndugu watatu, ndugu wawili waweze kuchangia ili kuweza kurejesha nafasi ya damu ambayo imeshatumika kwa mgonjwa wao.
Abdurrahman, kwa maelezo yako ni kama mtu napata picha ni kwamba unakuwa tayari mgonjwa amehudumiwa, alafu ndo mnaambiwa kwamba mchangie, lakini hali ilivyo ni tofauti kabisa. Mgonjwa anaumwa, hali yuko mbaya, yuko pale mahututi, simu ndo zinaanza kupigwa, jamani, tunatakiwa tuchangie damu, tuchangie damu. Wewe unatuambia kwamba utaratibu ulivyowekwa ni kwamba mgonjwa atapewa damu alafu baadaye ile damu inatakiwa irejeshwe. Kwa nini sasa hamfanyi haya hayatendeki?
Kwa asilimia kubwa hilo ndio linavyofanyika, isipokuwa huenda ikawa ni baadhi ya changamoto ambazo zinakuwa zinajitokeza, lakini utaratibu unatutaka kwamba hata kama damu hiyo kwa wakati huo hatuna katika kituo chetu, tunachokifanya kwa sababu kwa mfano kama mkoa huu wa Dar es Salaam tuna mawasiliano baina ya vituo vyote ambavyo vinahusika na swala zima la damu salama. Kwa hiyo damu ambayo haipo katika kituo cha kwanza basi itatafutwa katika kituo cha pili, lakini kipindi ambacho ile damu inatafutwa lazima tuwashajiishe ndugu waweze kurejea kwa ajili ya kuchangia, kwa sababu mwisho wa siku ikishatumika kama nilivyosema, tunakuwa hatuna akiba ya damu nyingine. Kwa hiyo tunategemea kama mgonjwa wetu amepewa damu moja, tuweze kupata ndugu wawili au watatu waweze kuchangia. Na kuna wakati mwingine, ndugu mtangazaji, unaweza kukuta katika hao ndugu watatu wote waliochangia, katika damu zao baada ya kufanyiwa vipimo hakuna damu salama hata moja. Kwa hiyo tunajikuta bado Tumepata wachangiaji ambao wameweza kurejesha damu ya mgonjwa baada ya mgonjwa kuhudumiwa, lakini bado hatujaweza kurejesha nafasi ya damu ambayo tayari imeshatumika.
Sawa.
Sawa, kwa vile Abdurrahman amefafanua hilo vizuri kwamba damu sawa, ndugu amelalamika, ndugu yetu anatakiwa kuongezewa damu, lakini tunaambiwa tutoe damu na wakati kuna akiba kwenye benki ya damu. Sawa, hilo linafanyika, anaongezewa damu.
Sawa.
Lakini wakija kuchukua damu za wale ndugu, unakuta kwenye ile akiba hakuna chochote kinachoweza kurudishwa, kwa sababu damu baada ya kuwa imefanyiwa vipimo na kila kitu inaonekana haiwezi kukaa kwenye hiyo akiba. Swali liko hapa, ili uwe mchangiaji wa hiari wa damu, vigezo gani mnavyovizingatia?
Damu.
Katika uchangiaji damu wa hiari tuna vigezo vikubwa vitatu. Kigezo cha kwanza tunachokiangalia cha kwanza ni umri wa yule mchangiaji ambao unatakiwa uwe ni baina ya miaka 18 hadi miaka 65. Tunasema huyu anafaa katika zoezi zima la uchangiaji damu. Lakini pili, tunakwenda kuangalia uzito wa mwili, uzito ambao mchangiaji wetu anatakiwa aanzie kuanzia kilo 50 na kuendelea. Lakini kitu cha tatu tunachokwenda kukiangalia, tunakwenda kuangalia afya kiujumla ya yule mchangiaji damu, kwamba asiwe na maradhi sugu, asiwe na maradhi ambayo yanaweza yakamfanya yeye mwenyewe kuwa ni mhitaji wa damu, lakini asiwe na maradhi yale ya muda mrefu ambayo kwa wakati mwingine yanaweza yakawa yanaathiri mfumo wake mzima wa damu. Hivi ndivyo vigezo vikubwa. Lakini kutokana pia na makundi ya uchangiaji, tuna wanawake na wanaume. Kuna vigezo ambavyo tunaviongeza zaidi kwa wanawake, ikiwemo swala zima kama mwanamke yupo katika masuala mazima ya unyonyeshaji, huyu pia tushawishi sana yeye kuweza kuchangia damu, kwa sababu pia tunafahamu katika kipindi alichopo yeye ni mhitaji zaidi wa damu kutokana na mtoto ambaye yupo naye.
Mnaposema mtu asiwe na magonjwa sugu, kama yepi mtu akajitafakari, mi kwa maradhi haya nilionayo.
Tunapozungumzia magonjwa sugu, tunazungumzia asilimia kubwa magonjwa yale ambayo yanaathiri mfumo wa damu na magonjwa mengineyo. Tunapozungumzia wagonjwa kama wagonjwa wa magonjwa mazima, masuala mazima ya moyo, hawa hawawezi kuwa wachangiaji wa damu kwa sababu wao wenyewe tayari ni wahitaji wa damu. Lakini tunaweza tukawa tuna wale watu ambao wana maradhi mfano ya ngozi ya muda mrefu. Tuwafahamu kwamba damu unavyoihamisha kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, basi inahama na baadhi ya vitu vilivyotoka katika damu ya yule muhusika. Kwa hiyo lengo tunalosema kwamba hii lugha yetu ya kutumia kwamba damu salama, tunataka damu ambayo tunaihamisha kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine isiweze kupeleka changamoto nyingine kwa huyu ambaye anakwenda kuongezewa. Kwa hiyo kama mtu atakuwa na magonjwa yale sugu kama matatizo ya moyo, anakuwa matatizo ya saratani, ana matatizo ya kupungukiwa kwa damu, cha kwanza tunaweza tukamwathiri yeye mwenyewe. Lakini pia kama atakuwa na maradhi mengineyo kama hivyo maradhi ya ngozi na nini, ina maana tutakuwa tumeyahamisha kutoka kwa huyu mgonjwa wa kwanza, huyu mtu wa kwanza ambaye ni mchangiaji, na tunakwenda kuyahamishia kwa mtu wa pili ambaye ni yule mpokeaji wa ile damu.
Sawa.
Mohamed, nimuulize swali moja Abdurrahman. Kuna kitu kimejengeka huko mtaani kwamba kama utachangia damu kwa mfano mara moja, nimeamua kwa hiari yangu na kwenda kuchangia damu mtaani huko, inaaminika kwamba utakapochangia mara moja basi itatakiwa kila baada ya mwezi utoe damu kwa imani kwamba ile damu inaongezeka maradufu. Kuna ukweli kwenye hili?
Ni kweli ni miongoni mwa changamoto ambayo tunaipata sana tunapokwenda katika masuala mazima ya uhamasishaji wa uchangiaji damu kwa hiari, lakini nadharia hii haipo sawa. Ukweli ni kwamba swala zima la uchangiaji damu tumeligawa kwa awamu kutegemeana na aina ya jinsia. Kwa upande wa wanaume tunakuwa tuna awamu 4 kwa mwaka, yani ni kila baada ya miezi 3 mwanaume ana uwezo wa kuchangia damu, na kwa upande wa anashauriwa kufanya hivyo.
Na anashauriwa kufanya hivi.
Na kwa upande wa wanawake tunakuwa tuna awamu 3 kwamba anaruhusiwa kuchangia damu kila baada ya miezi 4. Nadharia ya kwamba ukichangia damu ni kila baada ya mwezi mmoja, hii haiko sawa. Kwa sababu tunaweka muda wa miezi 3 ni kwamba tunaamini ndani ya kipindi cha miezi 3, yani siku 120, damu ina uwezo wa kujitengeneza vizuri na vile virutubishi sahihi vinavyohitajika vikaweza kujiweka katika hali ya usawa. Lakini kutokana na wenzetu wanawake wanapitia changamoto nyingine ndani ya miezi yao kadhaa, kwa hiyo tunaongeza ule muda ili kuweza kutengeneza muda mzuri wa kile kiwango cha damu ambacho kilichotolewa kiweze kujitengeneza vizuri ili aweze kuchangia kwa mara nyingine.
Sasa utaratibu tumeshajua vigezo na muda na hizi nadharia zote unatuwekea sawa sawa. Ile damu mkishaichukua, hamumpimi mtu pale kujua kwamba hii ni damu salama ama sio salama. Mkishaichukua ile damu, mkishaivuna, nini kinakwenda kufanyika baada ya pale?
Kinachofanyika, Tunarudi kwenye ile ile lugha yetu, tunasema damu salama. Kwa hiyo kama ni damu salama, lazima tuhakikishe kabla ya mgonjwa kwenda kuwekewa, basi imepitia hatua mbalimbali za kiuchunguzi za maabara kwa ajili ya kuweza kupimwa magonjwa mbalimbali. Magonjwa ambayo tunayazingatia sana katika kwenda kuiangalia damu yetu kabla hajawekewa mgonjwa, tunakwenda kuangalia swala zima la homa ya ini, tunakwenda kuangalia kaswende pamoja na virusi vya ukimwi. Tunakwenda kuangalia magonjwa haya kwa sababu ni magonjwa ambayo ni rahisi kuambukizwa kwa njia ya damu hata kwa njia ya uhamishaji. Kwa hiyo kabla haijapelekwa maabara, kabla haijapelekwa kwa mgonjwa, tunaipitisha maabara kwa ajili ya kufanyiwa vipimo. Lakini lengo la kuipitisha pia maabara sio kwenda kufanyia vipimo tu. Tunasema kwamba mbali na damu nzima tunayoitumia, lakini tunakwenda kutengeneza mazao ya damu ambayo kutokana na hatua mbalimbali za uchakataji zinazokwenda kufanyika maabara, tunakwenda kupata mazao mbalimbali ya damu ambayo yanakwenda kutumika kwa wagonjwa tofauti tofauti kutokana na hali zao.
Unamaanisha nini kwenye hayo mazao ya damu?
Asante ndugu mtangazaji. Tunavyozungumzia mazao ya damu ni kwamba tunafahamu damu ni kimiminika ambacho ndani yake kimesheheni vitu mbalimbali ikiwemo protini mbalimbali, ikiwemo na virutubishi mbalimbali. Sasa wagonjwa wetu tunaokuwa tunawahudumia hospitali wanakuwa na mahitaji tofauti tofauti. Sio kila mgonjwa anaweza akawekewa damu kama damu. Kuna wagonjwa wengine kutokana na hali zao wanahitaji mazao ya damu. Yaani mazao ya damu ni kwamba yanakuwa yanatofautiana wingi wa vile vitu vilivyomo ndani yake. Kwenye upande wa mazao ya damu tunayo mazao makubwa matatu mpaka manne. Zao la kwanza tuna ile damu yenyewe ambayo tunaipata, ambayo mara nyingi hii tunatumia kwa wagonjwa wote, wagonjwa wa upasuaji, wagonjwa wa ajali, mama na mtoto, tunatumia damu kama damu. Lakini zao la pili ambalo tunakwenda kulizalisha sasa katika ile damu ambayo tumeichakata maabara, tunakwenda kupata kitu tunasema seli nyekundu peke yake. Tunakwenda kupata seli nyekundu peke yake ni kwamba kuna wakati kuna wagonjwa anaweza akaja amepata changamoto ya mfumo wa hewa, anapungukiwa na hewa, tunasema ana anemia kali, yani ana upungufu wa damu kwa kiasi kikubwa sana. Huyu ili kuweza kurudisha ile hali yake kwa haraka zaidi, hatuwezi kutumia damu moja kwa moja. Huyu tutamuongezea seli nyekundu peke yake. Seli nyekundu peke yake ambazo zimechujwa kutoka katika damu kamili. Lakini kitu kingine tunapata kimiminika ambacho kinaitwa plasma, au tunasema kwa lugha ya kitaalamu fresh frozen plasma, ambayo ndani yake hii sasa tunatumia sana sana kwa wagonjwa wa upasuaji. Tunafahamu wagonjwa wa upasuaji kuna baadhi huwa wanapata changamoto ya damu, kuvuja kwa damu kwa wingi sana, damu inapata shida kuganda. Sasa huyu pia hatuwezi kumwekea damu nzima kwa wakati ule ili kuweza kusolve lile tatizo. Huyu inabidi apate kimiminika ambacho kitasaidia damu yake kuweza kuganda kwa urahisi ili hatua nyingine za upasuaji ziweze kuendelea. Na zao la tatu ambalo tunalipata tunasema ni platelets, au kwa lugha nyingine tunasema chembe sahani. Hizi pia na zenyewe zinakwenda kutumika sawa na hichi kimiminika cha kwanza, kwamba ndani yake kina protini ambazo tunaziita clotting factors, yani zinakwenda kusaidia damu kuganda. Kwa hiyo kwa wale wagonjwa ambao wanakuwa wanapata changamoto, mfano tumeshawahi kusikia kuna wagonjwa wa matatizo kama hemofilia, wanapata shida za damu kuganda. Hawa wanapokuwa wanahudumiwa na wenyewe kutokana na hali yao, ili kuweza kurahisisha zoezi zima la ugandaji wa damu na kumwepusha kuvuja damu kwa wingi, basi tunamuongezea zao hili ili kuweza kuweka hali ya usawa.
Sawa, Bwana Abdurrahman, kabla tujasoma maoni ya wale wanaotusikiliza vizuri, pia tukafahamu kwa vile binadamu tuna makundi tofauti tofauti ya damu, yana maana yoyote kwenye swala la uchangiaji wa damu kwa hiari?
Makundi ya damu yana maana kubwa sana katika swala zima la uchangiaji damu kwa hiari, kwa sababu tukiangalia kila mmoja ametofautiana na mtu mwingine. Tusipokuwa na makundi, huenda tukatengeneza changamoto ambazo zinaweza zinatokana na swala zima la uchangiaji wa damu. Kwenye upande wa makundi ya damu tunayo makundi makubwa manne. Tunalo kundi A la damu, tunalo kundi B la damu, tunalo kundi AB la damu, lakini pia tuna kundi O la damu. Lakini ndani ya makundi haya kuna protini ambazo zinafahamika kama rhesus factors. Hizi ni protini maalum ambazo zinasaidia katika swala zima la kutofautisha baina ya haya makundi, tunapata makundi mengine. Kwenye upande wa kundi A tunapata kundi A positive na kundi A negative. Kwenye upande wa kundi B tunapata positive na negative, O na AB na kadhalika. Kwa hiyo kupitia haya makundi sasa yanatusaidia tunapokuwa tunafanya swala zima la uchangiaji au tunakwenda kumhamishia mgonjwa, tujue je, kundi hili tunalomwekea linaendana na damu ya mgonjwa, yani huyu dona wetu au tunasema mchangiaji wetu, damu yake hii inafanana na huyu mhitaji wetu. Mfano tuna kundi ambalo tunaliita O negative. O negative kwa lugha ya kitaalamu tunamuita ni universal donor. Ni mchangiaji damu ambaye anaweza akamgaia mchangiaji Mtu yoyote mwenye kundi la damu la aina yoyote, awe na A ambayo hiyo A iwe ni A positive au A negative, awe na B ambayo ni positive au ni negative, iwe ni O, kundi lolote yeye anaweza akamchangia.
Kama mimi.
Kama wewe. Lakini pia Universal donor.
Universal donor.
Lakini pia tunaye mtu ambaye yeye namuita AB positive. Yeye pia tunasema anakuwa ni universal recipient, kwamba ana uwezo wa kupokea damu kutoka katika makundi yoyote. Ila yeye hawezi ana uwezo wa kupokea kutoka katika makundi yote, lakini yeye anaweza kumgaia mwenye kundi lake tu peke yake. Lakini utofauti huu unakuja kwa sababu gani? Ni kutokana na hizi vitu tunavyoviita results, lakini na haya makundi ambayo yanatusaidia sasa kujua mgonjwa wetu huyu kapata changamoto kwa wakati huu, anatakiwa damu la kundi gani? Kundi O. Kwa sababu tukimwekea A anaweza akapata changamoto, tutajikuta badala ya kumsaidia tumeenda kumwathiri.
Sawa, wako wasikilizaji ambao wametuandikia maswali. Huyu anajitambulisha kwa jina la Julius Gama, anasema naomba mtaalamu atufafanulie, mtu aliyefanyiwa operation anaweza kuchangia damu?
Mtu aliyefanyiwa operation yeye mwenyewe tuna muda maalum, kwa sababu kama mtu amefanyiwa operation ndani ya miezi miwili, mitatu, au ndani ya miezi 6 au hata ndani ya mwaka, huyo hatushauri kuchangia damu, kwa sababu huenda, swala la kwanza, huenda yeye wakati anafanyiwa hilo swala zima la operation aliongezewa damu, lakini hata kama kuongezewa damu, tunasema bado mwili wake unaendelea katika kujijenga, kujirudisha katika hali ya usawa. Kwa hiyo hawezi kuwa mchangiaji wa damu kwa sababu ya kuepuka kuweza kumwathiri yeye kutokana na tendo zima la kuchangia damu.
Sawa. Swali lingine anasema, anauliza msikilizaji, imekuwa mara kadhaa unapochangia damu tunashauriwa baada ya hapo upate kinywaji. Hili linakuwa na msaada gani katika kumwongezea vimelea vingine ndani ya mwili aliyechangia damu?
Swali lake kama nimeelewa vizuri zaidi ni kwamba mtu anapochangia damu inashauriwa baada ya kuchangia damu apate vinywaji vya majimaji, ikiwemo maji yenyewe, apate juisi za matunda na kadhalika. Lengo ni kuweka tu hali ya usawa, kwa sababu tukumbuke tunapokuwa tunachangia damu ni karibia kiasi cha chupa moja ambayo inakuwa ina ujazo wa karibia mililita 400 inakuwa imetolewa ndani ya mwili. Kwa hiyo kuna kitu kinakuwa kimepunguzwa ndani ya mwili kwa haraka sana. Kwa hiyo inabidi tuweke ile hali ya usawa kidogo. Ili kuweka hali ya usawa tunashauriwa kuanza kuongeza vimiminika. Vimiminika ambavyo haviwezi kuleta madhara pia katika mwili, kama hivyo ikiwemo maji pamoja na juisi za matunda. Lengo ni kuweka ile hali ya usawa katika mwili.
Msikilizaji wetu kutoka Musoma anaitwa Ambrose, anasema naomba muulize mtaalam Bwana Abdurrahman, kuna njia nyingine yoyote ya kusaidia mwili kuweza kuzalisha damu ndani yake bila ya mtu kuongezewa damu?
Katika swala zima la masuala ya damu, tunaweza tukamsaidia mtu kujizalisha damu mwenyewe kwa kutumia virutubishi vya dawa ambazo anaweza akapewa kwa ajili ya kumsaidia kuzalisha damu kwa kutumia matunda, mboga mboga na ushauri mwingine. Lakini pale mgonjwa wetu anapokuwa amepata changamoto ya kupungukiwa damu kwa hali ya juu kabisa, hatuna njia yoyote inaweza kuifanya zaidi ya kumuongezea damu. Yaani amekuja, hiyo ndio njia rahisi na ya haraka, kwa sababu amekuja mgonjwa sasa hivi hapa anapata changamoto ya upumuaji kwa sababu hana damu ya kutosha.
Hiyo ndio njia rahisi na haraka.
Hatuwezi kusema sasa hivi sasa huyu tunamuingiza kwenye vidonge aanze kutumia vidonge ili damu iweze kuongezeka.
Rudi nyumbani.
Hapana, tunaweza kumpoteza. Kwa hiyo kikubwa ambacho nakifanya, njia kubwa ambayo inatumika ni kumuongezea damu. Hatuna njia nyingine ambayo inaweza kaongeza damu kwa haraka.
Wakati unaendelea kupokea maswali kutoka kwa wasikilizaji, na mimi nina swali. Kuna faida zozote za kiafya au kijamii kwa mtu anayechangia damu mara kwa mara?
Faida zipo. Faida zipo za kiafya, lakini pia zipo faida za kijamii. Tukianza kwa faida ya kiafya, cha kwanza, unapochangia damu inakusaidia wewe kuweza kuzalisha seli mpya za damu na hivyo kuweza kusaidia kuongeza zaidi kinga yako ya mwili. Kama tulivyosema, unapochangia damu kwa kipindi cha miezi mitatu, seli nyekundu zinavyozalishwa ndani ya miezi mitatu, siku 120, tunafahamu kwamba seli zinazaliwa na kufa. Kwa hiyo ndani ya kipindi cha siku 120, seli zako nyekundu ambazo zimezalishwa leo zikishapita siku 120 tayari zinakufa na kuzalishwa seli nyingine. Kwa unapokuwa unachangia damu, unausaidia mfumo mzima wa mwili wa uzalishaji damu uweze kufanya kazi vizuri kwa kutoa zile seli ambazo hazina matumizi, lakini pia kwa kuweza kuweka seli nzuri zaidi ambazo zitaweza kuzalishwa ndani ya mwili na hivyo kuweza kuongeza kinga zaidi ya mwili. Lakini tukija kwenye swala zima la kijamii, katika ile ile kauli mbiu tukiangalia ni kwamba tunasema changia damu okoa maisha. Katika swala zima la kijamii umeweza kuokoa maisha ya Watanzania, maisha ya mama na mtoto, Maisha ya mtu aliyepata ajali, maisha ya mtu ambaye amefanyiwa upasuaji, umeweza kuyaokoa kwa lile tone lako moja tu la damu ambalo umeweza kulitoa. Kwa hiyo tukiangalia swala zima la uchangiaji damu lina faida kwa mtu binafsi, lakini pia lina faida au tunasema lina athari kubwa sana kwa jamii ambayo inatuzunguka.
Sawa, ngoja tumsikie huyu msikilizaji wetu Mohamed. Anasema yeye anaitwa Salim Matole kutoka Masasi, Mtwara, anatusikiliza. Anasema inasemekana kuna damu haipokei magonjwa. Mtaalamu, hili lina ukweli kwa kiasi gani?
Niliweke swali jepesi, niliweke jibu jepesi tu. Damu zote zinapokea magonjwa isipokuwa katika wale watu ambao tunakuwa tumewaingiza katika mfumo mzima wa uchangiaji damu salama, lakini pia tunashauri katika makundi yote kuendelea kujiweka katika hali ya kujitunza vizuri ili kusudi damu zao ziweze kuwa salama wakati wote. Lakini kiuhalisia ni kwamba damu yoyote inapokea magonjwa kutoka kwa mtu yoyote.
Swali lingine la msikilizaji wetu Osama kutoka Dodoma anauliza, kitaalam, mtu aliyechora tatuu kwenye mwili wake anaweza kumwongezea mtu damu?
Mtu aliyechora tatuu katika mwili wake hawezi kumwongezea mtu damu, kwa sababu tunavyozungumzia tatuu ni tayari kemikali zimetumika kwa ajili ya kuweza kwenda kuweka ile alama ndani ya mwili, na tuna imani kwamba zile kemikali ambazo zimeshawekwa tayari zimeweza kuingia katika mfumo mzima wa damu. Kwa hiyo kama zina athari ambazo zina athari, tunasema athari chanya, zinaweza tayari tukawa tumeshahamisha kutoka kwenye mwili wako na tukaenda kumwathiri huyu ambaye tumekwenda kumuongezea. Kwa hiyo mtu ambaye amechora tatuu hatakiwi kuchangia damu na tunamtoa katika vigezo vya uchangiaji damu.
Na ni tatuu kwa kiwango gani ambazo mtu labda anaweza akawa nazo na kumtoa, ama hata ile kuna mwingine anaweza akawa amechora kidole kidogo tu, tayari huyu anakuwa amekwisha toka.
Tatuu ya aina yoyote hatuangalii ukubwa, maadamu ni tayari umeshachora, kwa sababu tunavyozungumzia tatuu ni kwamba umeshaingiza kemikali tofauti ndani ya mwili. Kwa hiyo tayari hiyo inakutoa moja kwa moja katika swala zima la uchangiaji wa damu.
Tatuu inakuwa ni kemikali zile.
Tatuu ni kemikali kwa sababu ni michoro ambayo ikishaingia ndani ya mwili sio rahisi kufutika tayari. Ndio.
Haya, Neema, tu muda nao umetutupa mkono.
Muda unatutupa mkono na maswali ni mengi, lakini mengine tayari yamekwisha pata majibu.
Haya, sasa kwa watu ambao wamekusikia leo na walikuwa wana hofu ya kuchangia damu na labda hofu yao imepungua kwa kiasi, wanataka kuchangia damu, wafanye nini?
Kwanza kabisa niwafahamishe kwamba ndugu wasikilizaji kwamba kwa sasa uhitaji wa damu ni mkubwa sana. Uhitaji wa damu ni mkubwa ni kutokana na matumizi ambayo tuko nayo, lakini pia ni kutokana na changamoto ambazo zinaendelea kujitokeza kila siku. Huenda hivi sasa tunavyozungumza kuna mtu aidha ni mama na mtoto mgonjwa wa upasuaji ambaye anapoteza maisha kutokana na kukosa damu salama. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, popote anapotusikia, akiwa karibu na kituo cha afya chochote, ikiwemo kwa wale ambao wapo karibu na hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke, tunawakaribisha sana kuweza kuchangia damu kwa hiari. Kuchangia damu kwa hiari kutaweza kukufanya kwamba wewe ukiwa ni mwanachama ukaweza kupata faida za hata pale ambapo unapata changamoto wewe au wanapata changamoto ndugu yako, kuweza kusaidia kupata msaada wa haraka bila kurejesha zile damu za ziada tulivyozizungumza, kwa sababu tayari ni mwanachama wa kudumu. Kwa hiyo tunashawishi sana kwa ndugu wasikilizaji kuweza kuhudhuria katika vituo vya afya vilivyo karibu na wao ambavyo vinahusika na masuala mazima ya uchangiaji damu kwa hiari, na aweze kuchangia damu, na ni nzuri zaidi kuweza kuchangia katika vile vipindi ambavyo tumevishauri. Wanaume kila baada ya miezi 3, lakini kwa upande wa wanawake kila baada ya miezi 4. Na juzi wakati tunaendesha zoezi la uchangiaji damu tulipata mchangiaji damu ambaye kwa siku ya juzi alikuwa anachangia damu mara 113.
Oh.
Alikuwa anachangia damu katika maisha yake.
Katika maisha yake.
Sasa tunaweza tukaona kiuhalisia ni namna gani tendo hili linavyotengeneza furaha hata kwa yule ambaye anakuwa analifanya, lakini pia tujiulize, huyu aliyechangia damu mara 113 ameshaokoa maisha ya Watanzania wangapi mpaka sasa? Kwa hiyo ndugu msikilizaji anayetusikiliza ajitahidi, au na yeye pia tunamkaribisha kuweza kuingia katika swala zima la uchangiaji damu kwa hiari.
Abdurrahman, kabla hujaondoka, hebu tumjibu msikilizaji. Anasema amekushawahi kwenda kuchangia damu, ila baada ya kupimwa nafikiri, anasema daktari akamwambia pale pale kwamba damu yake inamtosha yeye tu. Ina maana gani?
Sawa kabisa, tunayo makundi matatu katika uchangiaji wa damu. Katika vigezo tunavyoviangalia ni kiwango cha damu pia kabla hatujamtoa mtu.
Aha.
Kwa hiyo kama tunaangalia kiwango cha damu tunapata makundi matatu. Tuna yule ambaye damu yake inamtosha yeye mwenyewe Kwamba ipo katika kile kiwango ambacho kinaweza kikamsaidia yeye mwenyewe na hatuwezi kumsaidia mtu mwingine. Tuna kundi ambalo damu yake yeye mwenyewe haimtoshi, yani ipo chini ya kile ambacho inabidi aongezewe yeye mwenyewe au apate virutubishi vinavyoweza kumsaidia damu kuongezeka.
Inabidi aongezewe.
Lakini tuna kundi la yule mwingine ambaye sasa damu yake ipo katika kiwango ambacho kimezidi, lakini pia ni kiwango ambacho tunaweza tukahamisha sasa kutoka kwake na kumsaidia mtu mwingine.
Nakushukuru sana, asante sana Abdurrahman, kwanza kwa kuja hapa UFM kwa elimu ulioitoa. Tukipata nafasi wakati mwingine, mara nyingine tutakualika tena. Natumai aliyetusikiliza amenufaika na elimu ambayo umeifafanua vizuri, hasa kwenye suala la uchangiaji wa damu kwa hiari. Asante na uwe na asubuhi njema.